Wa Kawi Opiyo Wandayi amekemea mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa kuwapotosha Wakenya kutokana na ongezeko la bei ya mafuta ya petroli. Wandayi aliyezungumza kaunti ya Kajiado wakati wa uzinduzi wa mradi wa umeme amesema ongezeko la bei ya petroli ni kutokana na ongezeko la mafuta katika masoko ya dunia. Nyoro anasema ongezeko la bei ya petroli ni kugharamia deni la kisiri la shilingi bilioni 175.
Na lazima nieleze huyu yule rafiki yangu anaitwa Ndindi Nyoro, huyo mbunge wa Kiharu. Nilikuwa na yeye bungeni pamoja na Lenson Kuya, na alikuwa kijana mzuri sana, lakini sijui kitu gani namsumbua siku hizi, ameanza kuharibika. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameanza kuharibika kwa sababu anatoa matamshi ambayo haina maana. Inaweza how possible can it be ya kwamba wakati ile levy inayoitwa Road Maintenance Fuel Levy iliongezwa mwaka jana mwezi wa Julai by 7 shillings, iliongezwa mwaka jana by 7 shillings mwezi wa Julai na waziri wa barabara, na ikafikishwa bungeni na bunge ikapitisha. Hiyo bunge ilipitisha hiyo nyongeza ya road maintenance fuel levy ya shilingi 7 per lita, na wabunge walikuwemo, na Mheshimiwa Ndindi Nyoro alikuwa kwa bunge wakati huu na wakapitisha. Sasa itakuwaje ya kwamba wakati huu anaanza kuongea mambo ambayo haina maana, ya kwamba hiyo nyongeza imewekwa ghafla? Itakuwa ghafla namna gani na iliwekwa mwaka jana wakati alikuwa bungeni alipitisha yeye mwenyewe? Sio unafiki? Hiyo ni unafiki wa hali ya juu, si ndio?